Juu ya ziki kubwa. Naanza kujifunza juu ya ziki kubwa. Wakati tunasema neno ziki kubwa, tunataka kusema nini? Kwanza tuelewe kuna aina mbalimbali za ziki. Ziki kuna ile tunaita katika maandiko kusoma Wakorinto wa pili sura 4 mstari wa 17. Wakorinto wa pili 4:17 inasema juu ya ziki nyepesi. Bwana tusaidie.
Amen.
Wakorinto wa pili 4:17. Naamini kila mtu yuko nafasi ya kuandikia. Wakorinto wa pili 4:17 inasema hivi: maana ziki yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ziki nyepesi ambao watu wanapitia ya kila namna hapa duniani, hii haiko tofauti sana na ile tunaita ziki kubwa. Hii ni ziki, yani ile mateso na shida mbalimbali na taabu mazito ambao wanadamu wako nayo yenye inaweza kuwasumbua. For example, njaa, uchi, upangai, magonjwa, zile shida mbalimbali za maisha ya kila siku ni ziki zenye watu wanapitia hapa duniani. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Inaweza kuwa labda unaokoka wazazi wanakukatala, au unaokoka mume anakukatala, au mke anakukatala. Ile yote ni ziki. Katika Yohana 16:33 Yesu alisema, Yohana 16:33 anasema, ulimwenguni muna ziki, lakini jipeni moyo, maana nimeshinda nanyi mtashinda. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amena.
Yaani mulimwengu muko tu ziki, muko shida, lakini Biblia inasema tujipe moyo tutashinda. Matendo ya Mitume 14:22, Paulo anasema kwa maana inatupasa kuingia katika ufalme wa mbinguni kwa ziki nyingi, kwa ziki nyingi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mateso au ziki au shida mwanadamu kuipata hapa duniani ni kama kawaida kwa namna fulani. Wafilipi 1:29 inasema, maana tumepewa kwa ajili ya Kristo sio kuamini tu, lakini pia kuteswa kwa ajili yake. Wafilipi 1:29. Wafilipi 1:29. Tumepewa kwa ajili ya Kristo sio kuamini tu, lakini pia kuteswa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hii iko mateso tu ya muda kidogo. Yaani mateso yenyewe unateseka kwa siku zenye utaishi hapa duniani ni mateso unapitia kwa ajili ya majaribu ya muda na itapita. Lakini ile iko tofauti sana na ile ambayo tunaita ziki kubwa. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana.
Amen. Amen.
Hii ambayo tunaita ziki kubwa ni mateso na taabu ambayo itatokea duniani wakati kanisa litanyakuliwa. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na Biblia inatumia usemi mbalimbali kwa kutaja hii ziki kubwa. Inaisema kwa mfano ghadhabu itakayokuja. Ziki kubwa Biblia inailinganisha na wakati wa ghadhabu itakayokuja. Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza 1:10, 1:10, 1:10, Wakorinto wa kwanza inasema hivi: basi ndugu na wasii kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote munene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja kwa nia bali muhitimu kwa nia moja na kwa shauri moja. Amen.
Amen.
Asante sana. Naona sio hiyo andiko ambayo nilikuwa natamani. Ili acha tusome pamoja na wewe katika Sefania, kitabu cha nabii Sefania sura 2 na mstari wa 3. Sefania 2:3 inasema, mutafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliotenda hukumu zake. Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana.
Amena.
Bwana atusaidie.
Amen.
Siku ya hasira ya Bwana. Yaani tunaposema juu ya ziki kubwa, tunaona siku ya hasira ya Bwana, siku ya ghadhabu. Mungu anasirika sasa juu ya wenye dhambi. Bwana atusaidie sana.
Amena.
Tukumbuke ya kwamba mtu anafanyaka dhambi na Mungu ananyamaza. Mtu anafanyaka mabaya na Mungu anakuwa sawa, haoni. Lakini ghadhabu ya Mungu inapokuja inakuyaka tu mara.
Moja.
Bwana atusaidie.
Amena.
Na dunia imekuwa na uchafu mwingi na mabaya mengi, na Mungu anakuwa sasa mwenye anatolere maovu ya watu. Mungu anakuwa ni saa mwenye anavumilia, anakuwa saa haoni, lakini iko naona na anaweka siku ya ghadhabu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa baada ya kanisa kunyakuliwa, ghadhabu ya Mungu itaanza kumwangwa juu ya dunia yote, na njoo watu sasa wataanza kujuta. Bwana atusaidie.
Amen.
Ufunuo 14 mstari wa 7 inaleta maneno haya pia. Biblia inasema wakati wa ziki kubwa ni wakati wa hukumu. Biblia inasema wakati ziki kubwa ni wakati wa hukumu, ni kipindi cha hukumu ya Mungu. Mungu anaanza hukumu sasa, anatoa jugement juu ya watu waliomwasi, juu ya wote waliokataa kuamini Yesu. Isaya 24:21. Isaya 24:21 inasema ni wakati wa adhabu, wakati wa shatima. Bwana Yesu atusaidie. Wakati wa adhabu, Mungu anatoa sasa adhabu kwa wale wakosaji. Na Isaya 26:21 naye inasema vile vile. Ufunuo 3:10, Ufunuo 3:10 inasema wakati wa ziki kubwa itakuwa ni wakati wa kujaribiwa, ni saa ya kujaribiwa. Yeremia 37, chapitre 30 verset 7 inasema wakati wa ziki kubwa ni wakati wa taabu ya Yakobo. Yaani wana wa Israeli watapata ziki, taabu.
Yoeli 1:15 inasema wakati wa dhiki kubwa ni wakati wa maangamivu. Ndiyo, Yoeli 1:15, wakati wa maangamivu.
13.
1:15. Alafu Yoeli 2:1 hadi 12 inasema juu ya siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu. Yoeli 2:1 hadi 12 inatuambia wakati wa dhiki kuu inautaja kuwa ni wakati wa giza na weusi, wakati wa mawingu na giza kuu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amena.
Wanani wataleta dhiki kuu? Wanani wataleta dhiki kuu? Moja, dhiki kubwa italetwa moja na Mungu yeye peke. Mungu yeye peke ataleta mapigo na ghadhabu kwa watu wale ambao walikataa kuamini Yesu, wale ambao walikataa kutubu, wale ambao waliendelea kushikilia dhambi. Mungu yeye peke ataleta ghadhabu na dhiki kubwa kwao. Isaya 26:21 inasema nini? Isaya 26:21 inasema kwa maana tazama, Bwana atakuja kutoka mahali pake ili kuwaadhibu wakaao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu wake waliouawa. Amen.
Amena.
Bwana atusaidie. Yaani wakati wa dhiki kubwa Mungu mwenyewe ataleta adhabu na mapigo kwa watu, atakuja kupinii watu wote watenda dhambi. Mungu yeye peke ataileta. Ufunuo 14:7 inatuambia ni hukumu ya Mungu. Ufunuo 15:7 inatuambia ni ghadhabu ya Mungu. Mungu yeye peke ndio atahusika.
Ufunuo.
14:7 inasema Mungu atakuja kuhukumu. Ufunuo 15:7 inasema Mungu atakuwa anakadhibika, atakuwa kumhasira, atakuwa kwa nkole. Bwana atusaidie sana. Wa pili mwenye atahusika na kuleta dhiki kubwa ni Shetani. Shetani atakuwa na ghadhabu kubwa. Ukisoma Ufunuo sura 12 tuna maneno ya ajabu hapa inayotuonyesha jinsi Shetani atakuja hapa duniani na hasira kubwa. Bwana atusaidie sana. Ufunuo 12 naanza kusoma mstari wa 7 na nitashuka mpaka 12. Inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikael na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao watamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Kwa wakati wa sasa ukisoma maandiko utaona kwamba shetani leo angali anaweza anaenda mbingu, wakati Mungu yuko anashtaki anaenda mbingu kuwashtaki watoto wa Mungu. Ukisoma maandiko leo, kwa sababu katika kitabu kile cha Petro wa kwanza 5 mstari wa 8 inatuambia kwamba shetani ni kama simba angurumaye akitafuta mtu ammeze, yeye ndiye mshtaki. Maandiko mengi inamtaja shetani kuwa mshtaki wetu, na mpaka sasa anaendelea kutushtaki mbele ya Mungu. Unapofanya kosa, unapofanya dhambi, anaweza kusimama mbele ya Mungu na anasema fulani alifanya dhambi, sasa Mungu yeye ni mwenye haki, kwa nini hakumpiga? Yeye ni mshtaki. Bwana atusaidie.
1 Pierre.
1 Pierre 5:8 nasema juu ya shetani anayetushtaki, mshtaki. Bwana atujalie neema. Lakini sasa wakati kanisa litanyakuliwa, shetani atafukuzwa complètement mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Shetani kama mshtaki, wanamtaja pale kama mshtaki. Yaani shetani atafukuzwa mbinguni lote na hatapata nafasi ya kurudi tena huko, na atakuja hapa duniani sasa akiwa na hasira na ghadhabu kali sana, akijua anabakia tu na muda mchache wa kuishi kabla ya kutupa jehanamu. Na sasa atakapokuja duniani atakuja kuwaadhibu watu, kupiga watu, kuwatesa watu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na hii ndio wanaitaka wengine wanasema ni Pentekoste ya shetani. Yaani wakati shetani sasa naye anajimwanga mdunia kufanya naye mambo yake kama anavyotaka. Bwana atusaidie.
Amen.
Na atafanya ile kanisa likishanyakuliwa. Wa pili, watatu ambaye ataleta shida katika dunia anaitwa mpinga Kristo. Mpinga Kristo. Leo tuko na wapinga Kristo wengi duniani. Ni wale wanakatala Yesu si mwana wa Mungu, Yesu siye Mungu. Wale wanakatala Yesu siye Mwokozi. Watu wanakatala mtu hawezi okoka leo na ako mdunia. Wale ni wapinga Kristo. Lakini kuna mpinga Kristo moja. Bwana atusaidie. Mpinga Kristo moja, ule ambaye tutajifunza juu yake hapa mbele tu leo, na Yesu, Mungu, Shetani na mpinga Kristo ndio wale watasababisha ziki kubwa iwe duniani. Sasa tutajifunza leo juu ya mpinga Kristo, lakini sitamsema hapa kitu sana, nitamtaja tu kama jina hivyo na tunaendelea. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Biblia inatumikisha maneno ine kwa kumtaja mpinga Kristo. Inamuita mpingamizi, inamuita asi, inamuita chukizo la uharibifu na inamuita mnyama. Inamuita mpingamizi, anaitwa asi, anaitwa chukizo la uharibifu ama anaitwa mnyama. Yale ni majina yake. Na kwa nini anaitwa mnyama? Anaitwa mnyama sio kwamba atakuwa mnyama. Naona kama vitabu ingine wanachapa mnyama ndani. Hapana, hata kuwa mnyama sawa ile madessin tunapataka. Bwana atusaidie. Oui. Ha? Majina yake ndio anaitwa mnyama kwa sababu atakuwa mubaya na atakuwa na ukali na ukatili sawa nyama. Bwana atusaidie.
Amen.
Atatenda mabaya bila kuhurumia, sawa tu nyama. Bwana tusaidie. Atatenda mabaya bila huruma, atatenda mabaya kwa nguvu zote za shetani, bila upendo, bila huruma. Na ndio maana wanamuita mnyama. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na sasa tumeelewa pale? Okay. Tulishajifunza kwamba baada tu ya kanisa kunyakuliwa, kwa sababu njo litakuwa linazuia mpinga Kristo kufanya kazi, sasa tu linanyakuliwa, itakuwa kipindi cha shida na shetani sasa anakuwa na terrain libre ya kufanya kazi. Sasa Biblia inasema katika kitabu hiki cha Daniel sura 9 mstari wa 24, Daniel 9:24 inasema, Daniel sura 9 24. Mnisaidie na ile kitu yenye nilikuwa navuta ama ubao hapa, sisi tuelewe kitu nataka kueleza hapa. Daniel 9:24. Muda wa majuma 70 umeamuriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa. Unaweza vuta pale, sio kama zile chaki ziko. Ili kukomesha, Bwana tusaidie, chini tu ili tuache kitu. Muda wa majuma 70 umeamuriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishikiliza na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya wokovu uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono ya unabii na kutia mafuta yeye aliye mtakatifu. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza au kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu utakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam, katika nyakati za taabu. Na baada ya yale majuma 62, Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wakuu atakayekuja atauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo ukiwa umekwisha kukusudiwa. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo wa ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Amena.
Amen.
Kuna mambo ambayo inafunzwa kuhusu juma 70 za Daniel. Kwa hii wiki sitafundisha ile jambo, ninaiacha entre parenthèses, lakini nitapata nafasi ya kuifundisha siku nyingine. Lakini hapa nataka tu niseme juu ya zile siku za ziki kubwa, muda wa ziki kubwa iko katika juma ya 70 ya yale majuma ambayo Daniel alitabiri. Kuna majuma 69 ambayo imeshapita, nitafasiria ile wakati mwingine, lakini kwa leo nitasema tu juu ya ile juma moja.
Juma moja hapa ambayo inalinganishwa na miaka 7. Haiko juma moja kama siku 7, lakini kama miaka 7. Bwana atusaidie. Na hii miaka 7 Biblia inasema kwamba Daniel mpinga Kristo atafanya kazi kwa zile siku, kwa ile miaka 7, akiwa anafanya kwanza mapatano na Israel. Wakati tu mnyama au mpinga Kristo anatokea, kazi ya kwanza atafanya hata kuya mara moja mpinga Kristo, hapana, na hata onesha ubaya. Atakuya kwanza kama kondoo, anajifanya mwema, mtawala wa amani, mtawala wa kuleta maendeleo, mtawala wa kuleta furaha. Bwana tusaidie. Kwa ile miaka 3 ya kwanza baada tu ya kanisa kunyakuliwa, mpinga Kristo atakuwa anafanya agano na Israeli. Na wakati anafanya agano na Israeli, Waisraeli watajenga hekalu lao, lile hekalu la Yerusalemu. Wanaishi mfuraha, mudunia nzima kunakuwa amani, hakutakuwa vita hata fasi moya. Watu wote wataishi, ni iseme labda muezance, na wanamfurahia, wanasema vraiment huyu ndio mfalme mzuri.
Pendant 70 ans.
3 ans et demi. 3 ans et demi. Bwana tusaidie.
Amen.
Yaani nusu ya ile juma moja, na iko juma moja ambayo inalingana na miaka 7. Bwana tusaidie. Kwa miaka 3 na nusu kutakuwa amani, kwa sababu ni mfalme Antikristo. Nimeshawaambia haiko mnyama, haiko nyama, ni mtu. Ni mtu ambaye atatawala kama mfalme dunia nzima. Ba president yote ya dunia batakuwa banatii madaraka yake. Anatawala, anaweka gouvernement moya inatawala dunia mzima. Anaweka monnaie moya, hakutakuwa dolari na mafra au maero au marundi au manyarwanda, kutakuwa tu monnaie moya yenye ukienda fasi yote mudunia njo utauzisha nayo. Kama unaenda Rwanda, unaenda tu na zile zile zinauzaka Rwanda, na zitauza Burundi, zitauza Kongo, Tanzania, zinauza fasi yote. Pesa moya. Kutakuwa passport moya. Hakutakuwa kusema huyu ndio yuko na passport ya nchi fulani au nchi fulani, hapana. Anaweka vile vyote, dunia mzima kunakuwa maendeleo. Bwana tusaidie. Sasa wakati watu watakuwa wako katika ile furaha furaha, kutakuwa kuko pia dini hii,
Moja.
kwa sababu tumeshajifunza kwamba kanisa litanyakuliwa. Wanaweka, napenda nisome andiko hili kisha muelewe vizuri hapa. Ufunuo 13 itatusaidia kusikia hivi yenye mimi nataka sema. Ufunuo 13. Naanza kusoma mstari wa kwanza. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akamupa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kama kwamba kimetiwa kidonda cha mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikastaajabia mnyama yule, wakamshujudu yule joka kwa sababu alimupa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamshujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Miezi 42 ni mwaka ngapi?
Ni 42 mois.
Okay, 3 ans et demi. Akapewa muda wa kufanya, uwezo wa kufanya kazi miezi 42. Akafunua kinywa chake akamtukana Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa, na watu wote wakao juu ya nchi wakamshujudia kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na sikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Mstari wa 11. Napenda tusome, alafu kila mtu nitaeleza nyuma. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Naye akafanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye akafanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye akawakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutiwa pumzi katika sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama ikanena na kuwafanya hao wote wasioishujudia sanamu ya mnyama wauawe. Naye akafanya wote, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru na watumwa, watiwe chapa kwa mkono wao wa kuume na katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile ya mnyama, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Amen.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Tunasoma maneno marefu, lakini naleta mambo mawili hapa au matatu. Naishia namaliza ile sura yote, mstari wa 18. Nataka tuone maneno matatu hapa. Tuko na joka. Bwana tusaidie.
Amen.
Tuko na nani? Joka. Ningepata chaki pale juu. Tuko na joka, tuko na mnyama wa kwanza na mnyama wa pili. Napenda ureteniri hii maneno tatu. Na nitakufasiria hii ndio wanaitaka utatu wa shetani. Trinite satanique. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hii ndio wanaita utatu wa nani? Ni joka, mnyama na mpinga Kristo. Uviandike vile. Joka, mnyama na mpinga Kristo. Na tafadhali, joka, okay. Joka, mnyama wa kwanza na mnyama wa pili. Au naandika shetani, mpinga Kristo na nabii wa uongo. Andika vile. Ndio tafsiri unaweka. Nilisema joka, mnyama wa kwanza na mnyama wa pili. Maana yake shetani, Mpinga Kristo na nabii wa uongo. Bwana Yesu atusaidie sana. Joka njo nani? Joka njo shetani mwenyewe. Joka njo shetani mwenyewe ambaye wakati kanisa litanyakuliwa ataanguka duniani na hasira kubwa, na anaanza kupanga naye guvernema yake. Bwana atusaidie. Na wa kwanza ambaye atainstale ni mpinga Kristo, atakuwa ni autorite politique.
Joka mnyama.
Ndiyo, chaki zinaisha hapo. Wa kwanza ambaye mnyama atainstale ni mpinga Kristo. Tulisema juu ya joka, mnyama wa kwanza, mnyama wa kwanza, mnyama wa pili. Hapa ni Ufunuo 13 1 jusqu'à 18. Tunaona wale ndio jinsi shetani atatumika na mpinga Kristo atatumika. Shetani mwenyewe kama joka, mnyama wa kwanza kama mpinga Kristo, mnyama wa pili kama nabii wa uongo. Sasa nataka niwafasirie. Shetani atakapokuja hapa duniani na kanisa lishanyakuliwa, atajifanya kama Mungu hapa kudunia, na atatamani apane madaraka kwa mkubwa wa serikali, ndio mpinga Kristo. Kama mtu atakuwa president mondial, anampa madaraka ya kuamuru watu wote wamheshimie yeye shetani, na waanze kumwabudu shetani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tulisoma kwamba atafanya vita na watakatifu na kuwashinda. Watakatifu gani? Hapana wa Kristo, lakini wana wa Israeli. Kwa sababu wakati kanisa litanyakuliwa, hii roho ya maombi, hii neema ya wokovu itatoka huku inarudia kwa Israeli. Na Waisraeli sasa wanaanza kutafuta tena Mungu, wanaanza penda tena Mungu. Sasa mnyama atakapokuja atafanya kwanza na agano nao. Wanajenga hekalu linayala, anavunja ile agano, anaanza kuwakombati kwa sababu atapenda wakati anaanza kutawala yeye mpinga Kristo na huyu nabii wa uongo. Nabii wa uongo ni nani? Nabii wa uongo ni chef religieux, ni mkubwa wa kidini. Wengine wanakuwa wanawaza atakuwa ni mkubwa mmoja ambaye atasimamishwa kusimamia miungano yote ya makanisa, kwa sababu wakati kanisa litanyakuliwa na Waislamu na Wakatoliki na Waprotestant na wa Mareveye, wote watakuwa tu dini hii na mkubwa huyu. Okay. Sasa wakati wanakuwa na mkubwa mmoja, ndio tunamuita nabii wa uongo, ndio mnyama wa pili. Yeye atakuya kazi yake ni kusukuma watu, anatengeneza sanamu ya huyu ya mnyama wa kwanza. Na yeye kwa sababu atakuwa anafanya miujiza mingi, atakushusha moto na moto inashuka. Bado wanashangaa. Anasema vraiment iko nguvu sana. Hii sanamu atatengeneza, anaipatia uwezo, anaanza sema. Wanasema nono. Kumbe vile vya Yesu ilikuwa vya bongo. Huyu ndio Mungu wa vrai huyu. Bwana atusaidie. Wakati sasa anaanza kuwafundisha watu kwa udanganyifu, wanaanza kumwabudu. Hii sanamu yenyewe atatengeneza ya huyu nabii wa uongo atapenda ailete katika hekalu Yerusalemu.
Wayahudi wanakataa, Waisraeli wanakataa, na watakapokataa agano lao na mnyama linavunjwa, ndio ataanza wapiga sasa, kuwatesa vibaya, kuwaua vibaya, kuwasumbua kabisa. Na wale Wakristo wa vuguvugu wote wenye hawakunyakuliwa wakati kanisa linanyakuliwa, wenye watakatala kuabudu ile sanamu na kupata ile chapa, wote wanaanza uwao, wote wanaanza uwao. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ndiyo kipindi cha mnyama, kipindi cha mpinga Kristo. Lakini kwa kipindi kile kuna mambo mengine itakuwa inafanyika. Pamoja na kwamba Antikristo atakuwa kwa anatawala na anatesa Wakristo na anafanya kazi na wale wenyewe wanamkubali, Mungu naye atakuwa anapiga dunia. Napenda sasa tusome hapa maandiko haya pamoja na wewe. Ufunuo sura 6, tunaanza kusoma mstari wa kwanza. Kisha nikaona hapo mwana kondoo alipofungua muhuri, kufungua moja ya zile muhuri saba, na nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wane akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyepanda anauta, amepewa taji, naye akatoka ili ashinde tena apate kushinda. Na alipofungua muhuri wa pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana. Huyu ambaye anatoka farasi mweupe ni picha ya kwanza ya Antikristo. Nasoma ile sura yote mpaka ku 17. Picha ya kwanza, farasi wa kwanza anatoa mweupe, ni picha yenye Antikristo ataonesha ya kwanza. Hata kuya mubaya atachomoka kama mzuri. Lakini wakati wanafungua muhuri wa pili, ni Mungu yuko na permettre siri zake zifunuliwe, ndio sasa anatoka farasi mwekundu. Maana yake picha ya damu. Weupe ni picha ya amani, wekundu ni picha ya mauaji. Bwana tusaidie. Farasi sasa anatoka mwekundu, mwekundu sana, na yeye aliyepanda juu yake kuiondoa amani katika nchi ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Kazi yake ni kuondoa amani duniani. Mungu anaruhusu sasa ile nayo ifanyike. Na alipofungua muhuri wa tatu, nikasikia yule watatu mwenye uhai akisema njoo. Nikaona tazama farasi mweusi, na yule mpanda ana mizani mkononi. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wane ikisema, kibaba kwa cha ngano kwa nusu rupia, na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiyazuru mafuta wala dunia wala divai. Mnyama wa tatu anakuja, huyu farasi wa tatu, wakati wanafungua muhuri wa tatu, ni njaa itakuwa mdunia. Mungu sasa anaanza kuleta shida, njaa kubwa. Kwa sababu gani? Chakula inakuwa share, inakuwa bei na inakosekana. Bwana tusaidie sana. Wakafungua muhuri wa nne. Niko ninakata kifupi kusudi nihakikishe namaliza hapa hii parti leo. Na walipofungua muhuri wa nne, nikasikia sauti ya yule wa uhai akinena, njoo. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Na wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, wawaue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Deja ziki sasa yenye jina kubwa inaanza. Bwana atusaidie sana. Hawa wakati wanafungua muhuri wa nne, Biblia inasema kulitokea mauti na kuzimu. Wataalamu wengine wa Biblia wanasema ya kwamba wakati ule kutakufa un quart ya population mondiale. Leo dunia iko na 8 milliards d'habitants. Un quart maana yake ngapi? 2 milliards. Bwana tusaidie. 2 milliards.
Wanakufa tu kulimona. Bwana tusaidie. Verse ya kufuata 9. Na alipofungua muhuri wa tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakiambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Biblia inasema hapa juu ya watakatifu waliouawa, wale wa martiri wa Injili, walienda kuwekwa chini ya madhabahu ya Mungu mbinguni, wanachunga hesabu yao ienee, kwa sababu muziki kubwa, wale wote watakataa kuabudu mnyama, wale wote watakataa kupata ile chapa ya mnyama, wale wote watakataa kuabudu sanamu ya mnyama watauawa. Na wakati watauawa, ile hesabu itatimia na alafu watalipwa vizuri. Bwana tusaidie. Verse 12. Nami nikaona alipofungua muhuri wa sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa giza kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mitini ipukutisavyo mapooza yake utikisapo upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemadari na majeshi na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele ya uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Kwa maana siku hiyo iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Bwana atusaidie.
Amena.
Biblia inasema wakati hizi mihuri sita za kwanza zinafunguliwa, kwa sababu ziko mihuri saba, Mungu alianza kumwaga mapigo mbalimbali kudunia. Ya kwanza tulisema ilikuwa nini? Mauti, kuua tu, kuchinja ovyo ovyo. Ya pili ni njaa. Bwana tusaidie. Ingine tu ni tauni. Tauni ni maepidemi, maepidemi mbalimbali. Kuna wakati ingine Mungu atamwaga vile vitasa vya vitaleta mapigo ya kugeuza kila source ya maji inageuka damu. Source zote za maji zinageuka damu. Ukitaka kwenda kushota kurobine inatoka damu. Unataka enda pale kuchemu inatoka damu. Unatenda kushota mukizola inatoka damu. Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen. Amen.
Mungu atashusha jua. Jua inatoka kule yulu kwenye inakuwaka, inashuka. Inaanza choma watu. Nyota zingine za mbinguni zinaanguka. Bwana tusaidie.
Amen.
Tetemeko la nchi lenye hali ya kuwaka. Mungu ananyesha mvua ya mawe, mvua ya mawe, mawe makubwa makubwa yenye hayawahi kunyesha hata siku moja. Wanasema hapa mawe ya talanta moja, maana yake ya 53 kilo. Mvua ya lijiwe ya 53 kilo ikiangukia mtu anaweza ishi.
Ile ni maaction ya Mungu sasa.
Maaction ya Mungu
Anaanza haribisha shetani wala.
kupiga dunia. Juu watu walikatala kuamini, walikatala kuokoka, balipenda zambi. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hayo ni mapigo. Niko naleta yote hapa, ngoja kidogo nifike pale.
Niwaoneshe nyingine na niwape maandiko kwenye mtasoma. Bwana Yesu atusaidie sana. Huruma sana. Wakati hali itakavyokuwa ni hapa, ni hapa, ni hapa. Ukisoma Ufunuo 16:1, twende pale. Chapitre 16 verset 1 à 2. Inasema nini? Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikawaambia wale malaika saba, enendeni mukavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Mumimine vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu wapi? Juu ya nchi. Akaenda yule wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na majipu mabaya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya yule mnyama na wale wenye kuishujudia sanamu yake. Sali mwaga tu kitasa cha ghadhabu, kitasa iko bakuli ya ghadhabu ya Mungu juu ya dunia. Yaani Mungu anasema sasa nina mwaga pinisio shatima ku dunia. Biblia inasema wakati walimwaga kitasa cha kwanza kukakuwa majipu makubwa mabaya juu ya watu. Yaani watu wanaota majipu. Bwana atusaidie. Na huyo wa pili, verse 3. Na huyo wa pili akamimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mufu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Maana yake samaki zote zinakufa, na kila chochote kinaishi mbahari, kila mnyama wa baharini anakufa. Na huyo watatu akamimina kitasa chake juu ya mito na chemichemi za maji zikawa damu. Masursi ya maji yote ikakuwa damu. Nami nikamsikia malaika wa maji akasema, wewe u mwenye haki uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wameistahili. Nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako. Verse 8. Na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye hai na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala hawakumpa utukufu.
Wakaanza tukana Mungu.
Bwana atusamehe.
Amena.
Na huyo watano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme wake ukatiwa giza, wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu, wakamtukana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu yao na kwa sababu ya majipu yao, wala hawakuyatubia matendo yao. Bwana atusaidie sana.
Amena.
Mfuate hapa, hatujamaliza. Verse 12. Na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika vinywa vya yule joka, katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote Wa kuwakusanya juu ya vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Verse 17. Na huyo wa saba akakimimina kitasa chake juu ya anga. Sauti kuu ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi ikisema, imekwisha kuwa. Pakawa na umeme na sauti na radi, na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile jinsi ilivyokuwa tetemeko hilo. Na mji ule mkuu ukagawanyika mafungo matatu, miji ya mataifa ikaanguka. Babeli ule mkuu akumbukwe mbele za Mungu, kupewa kikombe cha mvinyo wa ghadhabu. Bwana atusaidie sana. 21. Na mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito kama talanta, ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu. Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe, kwa sababu pigo lake ni kubwa mno. Bwana atuhurumie.
Amen.
Bwana atuhurumie.
Amen. Amen.
Biblia inasema juu ya haya mapigo mbalimbali ambayo Mungu atayamwanga juu ya nchi, juu ya wanadamu, na ataangamiza dunia nayo. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na hii ndiyo inaitwa dhiki kubwa. Na kwa nini hii Mungu aliepusha kanisa hii kusudi isipitie hivi? Kanisa litanyakuliwa juu lisipate hii matatizo yote. Mtu yeyote mwenye atakuwa aliendelea kutenda dhambi na hatanyakuliwa atasibiri haya ambayo tumeyasoma. Bwana Yesu atusaidie. Mtu yeyote ambaye atakatala kuamini Yesu atasibiri haya ambayo tunawaambia. Lakini wale wote, Bwana Yesu atusaidie, wale wote watabakia katika maisha matakatifu watakuwa wameepushwa nayo. Haleluya.
Amen.
Sasa tutaepukaje? Tusome kwanza Isaya 26:20. Tutaepuka je dhiki kubwa? Alafu niwaachie nafasi kwa maulizo mangapi? Isaya 26:20. 26 verset 20 inasema hivi: Njooni, njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo, mpaka ghadhabu hii itakapopita. Bwana tusaidie.
Amen.
Kuja uingie katika vyumba, yani ujifiche kitambo kidogo. Kanisa litakuwa epargne, litafichwa kidogo mpaka ile ghadhabu itakapopita. Na sasa purke ukwe miongoni mwa wale watafichwa, inaomba kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, hakikisha tunatubu dhambi zetu zote, kwa kumaanisha kuziacha na tuokolewe, tumwamini Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mizali 28:13, Proverbe 28:13, Yohana 3:36. Njia tu ya kuepuka ile hukumu ya Mungu ni kufanya nini? 28:13, Mezali 28:13, Yohana 3:36.
Yohana ngapi baba?
3:36. Ni kuamini na kutubu. Njia ya pili, kaa ndani ya Yesu na kulifuata neno lake na maagizo yake yote. Zaburi 119 6 et 9. Zaburi Psaume 119 verset 6 et 9.
Kaa ndani ya Yesu.
Kukaa ndani ya Yesu, kufuata neno lake na maagizo yake yote.
6:9. Tatu, endelea kushiriki mahali ambapo unafundishwa mafundisho ya kiroho na kuyashika. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
So kuna makanisa mengine yatakufundisha mafundisho mabaya. Kukaa mahali ambapo unafundishwa mafundisho ya kiroho ya kweli na kuyaacha. Kesha kila wakati, jambo la nne, kesha kila wakati.
Jamani, zile tatu
Ya tatu ni kutulia mahali ambapo unapewa mafundisho ya kweli na uyashike.
Kesha kila wakati.
Kesha kila wakati na kuyatunza mavazi yako meupe, yaani ubakie mutakatifu. Kesha kila wakati katika utakaso. Wimbo ulio bora 2:15. Wimbo ulio bora 2:15. Mbweha wadogo wadogo, yaani tule tuzambi tunye unakuwa napuuzia, utukeshe.
12 15.
Kesha kila wakati katika
D15. Kesha kila wakati katika utakaso. Wimbo ulio bora 2:15.
Shurti ya kwanza isema ni kuamini na kutubu.
Ndiyo. Ya nne ni kukesha katika utakatifu.
Kesha kila wakati.
Ndiyo.
Ya tatu ni kuendelea kukaa mahali.
Unafundishwa mafundisho ya kweli na kuyashika. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Sijui kama ile inaeleweka. Eske tunaweza avancer? Tunabakia na siku mbili za mafundisho, si ndio? Kwa hiyo nataka nichukue kuja kwa Yesu mara ya pili. Kuja kwa Yesu mara ya pili. Mimi na avance.
Ndio titre.
Ndio. Tulishajifunza jinsi Yesu alikuja mara ya kwanza ni kuokoa. Atakuja mara ya pili. Yesu alikuja kama kondoo, kama Mwokozi, kama mwanadamu wakati alikuja mara ya kwanza. Lakini sasa atakapokuja mara ya pili atakuja kama umeme. Umeme mnaijua?
Ndio éclair ni mwangaza.
Eh? Okay, atakuja kama umeme. Mathayo 24:27. Wakati atakuja mara ya pili atakuja kama umeme. Mathayo 24:27. 2.
Atakapokuja mara ya pili atakuja pamoja na malaika wa uweza. Atakuja pamoja na malaika wa uweza. 2 Thessaloniciens 1:17. Atakapokuja mara ya pili atakuja pamoja na malaika wa uweza.
Thessaloniciens
1:7. Wathesalonike wa pili 1:7.
1, 7.
3 1:7. 3, atakuja katika mwali wa moto. Pale pale tu kwa Wathesalonike wa pili 1:7-8. Atakuja katika mwali wa moto. Atakuja katika mwali wa moto, si njoo tu kwako. 4, atakuja juu ya mawingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Atakuja juu ya mawingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Atakuja juu ya mawingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Matthieu 24:30. Matthieu 24:30. Mathayo 24:30. Mathayo 25:31.
Mathayo
Atakuja na utukufu mwingi.
Atakuja juu ya mawingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. 24:30. Mathayo 24:30. 25:31. Ziko verse mbili pale za Mathayo. 24:30, 25:31. Mathayo tu. Atakuja kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Ufunuo 19:16. Kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Ndio kisa atakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Atakuja kama mfalme.
Mfalme wa wafalme na mabwana wa
Verse gani?
Na Bwana wa mabwana.
Bwana wa
Ufunuo 19:16. Tunasoma sasa andiko katika Ufunuo 19 11 hadi 14. Ufunuo 19 11 14 inasema hivi: Kisha nikaona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwa Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ya hukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa mavazi, vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yote yaliyo mbinguni wakafuatana, wamepanda farasi weupe, wakivikwa kitani nzuri nyeupe safi. Na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo na mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina lililoandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Amen.
Amen, amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen, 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 amen.
Wakati atakapokuja Yesu mara ya pili, Hatakuja kwa unyenyekevu. Unaona, alizaliwa muhori la ng'ombe, akakomala, akauawa bila kusema, lakini atakuja ile siku sawa simba. Bwana atusaidie. Atakuya kama mtawala. Atakuya, Biblia inasema miali ya moto itakuwa inatoka katika macho yake na upanga katika kinywa chake. Bwana atusaidie. Na upanga ule kazi yake ni kuua mataifa. Kuua mataifa. Na wakati gani Yesu atakuja? Atakuja tu nyuma ya ile miaka 7 ya dhiki kubwa. Bwana atusaidie. Nyuma ya miaka 7, kwa sababu tulisema miaka 3.5 itakuwa ni ya amani, miaka 3 ya shida kubwa sana. Nyuma ya ile shida miaka 3.5, Yesu ile miaka 7 yote anakuja. Na atakuja na nani? Atakuja na jeshi la mbinguni, yaani wa malaika, na anakuja pia na watakatifu, yani pamoja na bibi harusi. Wale wote walinyakuliwaka tena wanashuka, wanakuja sasa hapa kudunia. Bwana atusaidie sana. Na wakati watakapokuja, ningependa uandike hii Zakaria 14 mstari wa 4 hadi 5.
Zakaria.
Ndiyo. 14
Mstari wa 4 hadi 5.
ndiyo. Wa 4 hadi wa 5. Tutaendelea kusoma pale. Mstari wa 16. Mstari wa 17.
Nini Zakaria?
Ufunuo 19 mstari wa 17. Tunaendelea kusoma. Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu, akawaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njoo mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu, mupate kula nyama ya wafalme na nyama ya majemadari na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na ya watu wa wapandao na nyama ya watu wote waungwana kwa watumwa, wadogo kwa wakubwa. Bwana Yesu atusaidie. Kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule, tena na majeshi yake. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, na yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu walioipokea ile chapa ya huo mnyama, nao wakaishujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto lililowaka kibiriti, na wale waliosalia wakauawa kwa upanga wake yeye aliyeketi juu ya yule farasi, upanga utokao katika kinywa chake, na ndege wote wakashiba kwa wanyama wao. Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Hapa nataka niwaeleze kitu kidogo kihistoria. Wakati Israel wanakatala mambo ya Antikristo, wanakatala mnyama hawatamwabudu. Mnyama atakusanya wafalme wote wa dunia, kwa sababu yeye ndio atakuwa president. Ataita ba president ya nchi zingine zote, bakui bote, anabambia kila mtu alete jeshi lake, alete silaha zake. Banakusanyisha jeshi kubwa, jeshi kubwa. Bwana tusaidie.
Amen.
Na lile jeshi linakuja kupiganisha tu Israeli. Na Israeli wakati watakuja kupigwa hivi vita, tukisoma hiki kitabu cha Zakaria 12. Zakaria 12, nataka tusome pale tu kusudi nipate kuieleza yote vizuri. 12 na mstari wa 10.
Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu amwombolezavyo mwanao pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Siku hiyo kutakuwa maombolezo makuu juu ya Yerusalemu kama maombolezo ya Hadadrimoni katika bonde la Megido. Nayo nchi itaomboleza, kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yake yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Natani peke yao na jamaa zao, jamaa ya Walawi peke yao na jamaa zao, jamaa zote zilizosalia, kila jamaa peke yake na wake zao peke yao. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Sasa Biblia inasema wakati tu wale watu wataona sasa wanashambuliwa, Wayahudi wa Israeli wanashambuliwa wote, sasa wataanza omba tena Mungu. Wanakumbuka, Mungu, mbona ulituahidia utatutumia Mwokozi Masia? Masia iko wapi sasa? Yesu alikuja wakamkataa. Sasa wakati ule wataanza omba Mungu, Mungu, Masia iko wapi? Ndio sasa Yesu atakuja, na anakuja kwenye mlima wa Mizeituni. Wengi wanasema kwamba ule mlima utapasuka, utakuwa bonde kubwa. Na pale kwa ile mlima kwenye itapasuka pale, hizo ile delegation kutoka mbinguni itashukia, mlima inapasuka na njoo kwenye watapigania. Yesu sasa anapigana na Antikristo na wafalme wote wa dunia na majeshi yote ya dunia wanapigana. Wale watu wote watauawa tu kwa upanga kutoka katika kinywa cha nani? Cha Yesu. Wanawaua, na ile ndio tunaita vita ya Armageddon.
Gedon.
Bwana Yesu atusaidie sana kwa ile vita ya Armageddon, na yakuwa ya mwisho mpaka pale.
Amen.
Bwana atusaidie sana. Biblia inasema kwamba vita vya Armageddon mwenye ataviongoza ni Yesu yeye peke. Atapigana na wafalme wote wa dunia hii. Unaweza soma ile katika, ndakupa hizi maandiko utazisoma Ezekiel 39:7, Ezekiel 39:7, Daniel 2:44. Unaweza soma
2:24.
2:44, Ezekiel 2:44. Unaweza soma Jeremie 25 32 34. Unaweza kusoma Ezekiel 37 17 20. Zinakuwa mingi.
Ezekiel
39 17 20,
Daniel,
2:44 tulishasema,
Yeremia,
25 32 34.
32.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen, amen.
Maandiko mengine kwa wale watatuchukua silabisi mtaipata mule ndani. Ziko nyingi hapa ambazo zitapana zote. Bwana atusaidie sana. Wakati tu ile vita ya Armageddon inaisha, banachukua mpinga Kristo, wanachukua na nabii wa uongo, wanawatupa wapi?
Gerezani.
Hapana gerezani, Jehanamu, katika ziwa la moto. Yaani wao ndio watainogire Jehanamu,
Watu watakuwa wa kwanza kuzindua.
wa kwanza kuingia.
Hapana shetani, mnyama na nabii wa uongo, mpinga Kristo na nabii wa uongo, wao ndio watainaugure.
Ile wakati shetani atakuwa wapi? Na njoo alikuwa mkubwa wao, njoo alikuwa Mungu wao.
Tutapata kwenye atakuwa hapa chini. Bwana tusaidie sana. Verset 20, chapitre 20, Ufunuo. Chapitre 20, sikiningali na saa ya kusema ile. Okay, chapitre 20 inasema hivi: kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na munyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Unasikia sasa? Tunaanzia kuverse ya kwanza tu pale. Kuanzia kumoja na kushuka. Akamfunga miaka ngapi?
Mila.
Malaika akakamata sasa shetani akamfunga mila. Bwana tusaidie.
Amen.
Akamutupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Batamfunga. Wakati Yesu anamaliza kupiga vita vya Harmagedon, anatupa nabii wa uongo na Antikristo katika moto, katika jehanamu. Shetani anafungwa kwanza miaka 1000. Anafungwa, wanamutia mushimu, hawatamutupa kwanza jehanamu. Jua ngali na kazi. Bwana tusaidie. Wanamutupa kule miaka 1000 na baadaye watakuja kumfungua tena apre utawala wa miaka 1000. Ile nitazungumzia kesho. Bwana tusaidie sana.
Amen, amen.
Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomshujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao walikuwa hai, wakatawala pamoja na Yesu miaka 1000. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimile miaka 1000. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, na watatawala pamoja na yeye hiyo miaka 1000. Amena.
Amen,
Amena.
amen,
Bwana asifiwe.
amen.
Hapa kuna maneno machache nataka tuyaelewe. Biblia inasema wakati tu shetani amefungwa, Antikristo ashatupwa motoni na nabii wa uongo, Yesu ataweka kiti cha hukumu. Atahukumu wa nani sasa? Bwana tusaidie. Hukumu ya kwanza tulisema ni ya kiti cha bema. Yesu anahukumu Wakristo walionyakuliwa. Yesu mbele ya tawale anaweka tena kiti cha hukumu. Hukumu ya wanani? Hukumu sasa wa Israeli. Ndio pale kwenye aliambia mitume, mtakaa kwenye viti 12 muhukumu makabila 12 ya hii. Wanani watawahukumu sasa wa Israeli? Wa Kristo. Ndio Biblia inasema shie tutahukumu makabila ya Israeli. Sasa wanaweka viti vya hukumu kwa ajili ya kuhukumu kabila za Israeli. Wanahukumiwa sasa na waone walifanya ni. Hapana sasa tena kuhukumiwa kwenda jehanamu. Lakini wanahukumiwa sasa nao wapewe malipo kwa kazi yenye walifanya. Wapewe nao taji kwa kazi zenye nao walifanya kwa ajili ya Mungu. Theologians tu na Wakristo nao walihukumiwa wakapewa nao taji zao. Na sasa na wale watu wote walikufa wa martiri wa Injili, wenye walikufa walikatala kuabudu mnyama, walikufa walikatala kupokea chapa ya Antikristo ile 666, wote wanafufuliwa na wote wanatawala pamoja na Yesu mila pamoja na kanisa.
Bwana atusaidie sana.
Amen, amen.
Nawaza nitasimama pale leo.
Hii hukumu ya Waisraeli unasema itafanyika na watakatifu.
Ndiyo. Na waachia nafasi kwa ulizo sasa. Kwa hiyo tunasema leo, sababu tumesema kuanzia dhiki kubwa mpaka kwa mwanzo wa utawala wa miaka 1000. Naamini ya kwamba unaweza kuwa na swali ambalo utakuwa umelipata hapa katika yale tumejifunza. Nitakuachia nafasi ya kuuliza, uulize, alafu tuweze kufunga leo. Kesho tutakuwa tunaendelea na somo letu hapa.
Swali na tunatoa sadaka.
Na tuko tunatoa sadaka, ni vizuri. Tuko tunauliza na tuko tunatoa sadaka. Karibu.